Kilio cha wananchi wa kata za Tembela, Mwasanga na Mwakibete, pia mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson cha kuomba kivuko katika reli ya Tazara eneo la Mwasanga kimefikia tamati baada ya jiji kutoa zaidi ya shilingi milioni 2 kwa Tazara ili kukamilisha kivuko hicho. Kituo hiki kimetembelea eneo hilo na kujionea ujenzi unavyoendelea, ambapo wananchi wanapokeaje ujenzi huo.
Majina naitwa Joyce Msigwa, mjumbe wa serikali za mtaa, mtaa wa Reli. Kweli kutengenezewa kivuko hii tuna furaha kubwa sana, maana ni kilio cha muda mrefu. Kwanza tunaishukuru kabisa serikali yetu ya awamu hii ya sasa hivi. Kwanza kabisa tunamshukuru mheshimiwa mbunge wetu Ackson Tulia kwa alichokifanya. Na sasa hivi tuna matarajio makubwa, mpaka sasa tumeona mwanzo huu. Tunatarajia tutapata barabara kutoka kule Mabanzini mpaka kwenda kule Mwasanga. Tunatarajia kabisa kwa sababu ya uongozi uliopo sasa, tunatarajia tutafanikiwa. Tunaiombea tu serikali, tunamwombea mbunge wetu utekelezaji mwema, na mpaka sasa alivyoanza kwa saizi tunamuombea ili tuendelee kuweza kupata maendeleo mazuri ambayo tumeanza kuyaona kwa sasa, kwa sababu ni muda mrefu sana. Na sasa hivi hata wananchi kwa kweli wamefurahi, wameshaanza kuyaona matendo anayoyafanya mbunge wetu Tulia Ackson. Mungu amsaidie sana na tunazidi kumuombea.
Naitwa ndugu Ali Mbelwa, ni mkaji wa Kivumwe, mtaa wa Bomba Mbili. Kwa kweli huku tulikuwa tunapata shida sana kupata kivuko, watu wa kuvuka kwenda ng'ambo hadi ng'ambo. Hii katika vijiji viwili vya Mwendokani na hiyo Mwasanga. Lakini katika hali ninavyoona sasa hivi hapa, kwa njia inayotolewa kwamba hapa kunatengenezwa kivuko, nafikiri ni msaada mzuri sana kwa ajili watu walikuwa wanapata shida hasa wakati wa mvua, labda mtu kuugua, kupewa na pikipiki kuvushwa ng'ambo ili apate usafiri wa bajaji kwenda hospitali ilikuwa ni kazi sana. Kwa msaada ndugu Tulia, mbunge ambaye ni mgeni, ambaye ni mpya wa sasa hivi wa Mbeya mjini, kwa msaada aliotoa hapa bwana ndugu alivyokuja Tulia hapa, tunashukuru sana kwa nguvu alizozitoa na kuona jambo hili ni muhimu kwa kivuko hiki, tunashukuru.
Kwa majina naitwa Lington Mfwango, ni afisa mtendaji wa kata ya Tembela. Hapa kuna ujenzi wa kivuko. Tulikuwa tumeomba TAZARA mwaka 2018 kwamba tujengee kivuko hapa. Wakatujibu kwamba wako tayari kujenga, lakini gharama tunatakiwa tuzigharimie, ambazo gharama yake ilikuwa ni 2,098,500. Tunashukuru halmashauri wametusaidia fedha hiyo. Kama mnavyoona kwamba kivuko kimeshajengwa, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Naibu Spika Mbunge Dr. Tulia alishafika eneo la site akaangalia, naye ametia mkazo sana. Tunamshukuru sana. Kwa kivuko kimeshajengwa na kitawarahisishia sana sana wananchi, wakiwemo waenda kwa miguu, waendesha bodaboda, waendesha bajaji, lakini pia gari zitaweza kupita mahala hapa, hasa ukizingatia kwamba daraja hapo mbele lilishavunjika, kwa hiyo gari haziwezi kupita pale. Kwa hiyo hii njia itasaidia sana kwa kuwahudumia wananchi.
Diwani wa kata ya Tembela Frank Mwasioke amesema daraja hilo ni kiunganishi muhimu baina ya Mbeya vijijini na kata za jiji la Mbeya, hivyo amemshukuru mbunge kwa kuchukua hatua za haraka.
Kwa jina naitwa Frank Mbesu Mwasioke, Mheshimiwa diwani wa kata ya Tembela. Kwanza nizungumzie swala la daraja. Daraja hili limekuwa ni changamoto kubwa sana hasa kwa wakazi wa kata ya Tembela na Mwasanga na maeneo jirani ya wanaotoka Mbeya vijijini, kwa sababu daraja hili ni kiungo, ni kiunganishi kati ya wananchi wanaotoka maeneo ya Mbeya vijijini pamoja na Mwasanga na Tembela kwa ujumla, pamoja na kata ya Mwakibete na Ilomba huko. Sasa katika mwaka 2019 tarehe 6 mwezi wa 10. Sasa tangu hapo tulikuwa tunaifuatilia serikali kwa maana hatua gani zinachukuliwa, lakini uongozi uliokuwepo ulikuwa ni uongozi mwingine. Na mimi sasa baada ya kuingia madarakani, baada ya ushindi wa uchaguzi wa mwezi wa 10 tarehe 28, nimeanza kufuatilia kwenye upande huo wa daraja hili hapa ili tupate ufumbuzi, serikali na mpango gani na wakazi wa kata ya Tembela. Lakini majibu ya TARURA ni kwamba wao tayari wameshachukua hatua, waliingiza kwenye bajeti ya mwaka 2020 2021 ambayo inaisha mwezi wa 6. Na kwa majibu hayo kwamba waliombea fedha, kwa maana wakati wowote sasa kuanzia sasa Wako tayari kwa maana ya kutatua changamoto hii. Na bahati nzuri jana tarehe 25 nimempigia tena meneja wa TARURA, amesema anaendelea kulifanyia kazi, kwa maana zikiingia fedha tu moja kwa moja waanze kuchukua mara moja hatua za ujenzi. Lakini kwa nyongeza tulivyowasiliana na mkurugenzi pamoja na naibu meya na meya kwa ujumla pamoja na mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini, tulikubaliana sasa kwamba tunaposubiri utaratibu wa serikali kuchukua hatua za ujenzi hapa, basi tuwe na njia mbadala, na ukizingatia wananchi walikuwa wamejenga kivuko cha muda pale, nacho kimechukuliwa na mafuriko. Kwa hiyo mbunge aliahidi kwamba atafuatilia halmashauri ili tuweze kujengewa kivuko kile cha maarufu kama njia ya kuelekea Mwandokani. Lakini tumshukuru mheshimiwa mbunge pamoja na mkurugenzi, wametoa milioni 298,500. Walishatoa kwenye akaunti ya kata, tulishaitoa na kwenda kulipa TAZARA. TAZARA tayari wameshaanza kuchukua hatua, wamejenga kuanzia jana na waliahidi leo wanamalizia. Kwanza nichukue hatua kushukuru sana mbunge wetu, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu alitembelea pale awali na ni ahadi yake ya tangu mwanzo kwamba kwenye kampeni kwamba akichaguliwa tu atatekeleza kwa maana ya kujenga kivuko pale TAZARA. Na alifanya ziara, alivyofanya ziara alienda kwenye eneo la tukio, alienda kuangalia daraja na aliahidi kwamba anachukua hatua za haraka sana iwezekanavyo. Na hatua hizo zimetekelezeka, tunamshukuru sana. Na aliagiza kwamba yeye atawasiliana na mtu wa TARURA kuhakikisha ule mlima unapunguzwa ili magari yanapopita basi mlima usiwe mkali sana. Na baada ya hilo nimemsaidia naibu spika kwa maana ya kuwasiliana na mtu wa TARURA, amesema anachukua hizo hatua. Lakini kikubwa zaidi tuseme mbunge tuna imani naye, hasa kwa ujenzi wa kituo kile, ukizingatia tangu uchaguzi karibu ni mwezi mmoja na siku kadhaa zimepita. Kwa hiyo ndani ya mwezi mmoja tayari tumeona mafanikio kwa maana ya wakazi wa Mwasanga na Tembela. Tuna imani kabisa kwamba hata katika hili daraja kwa msukumo wake tutaona makubwa zaidi, na ahadi alizoahidi tunaamini kabisa zitatekelezwa.